Kwa namna ya pekee sana sana, ninapenda kuwashukuru wote ambao tumewaalika kwa muda mfupi sana. Wito wetu ulikuwa ni wa muda mfupi, lakini kwa namna ya pekee mmeitikia na mkaweza kushiriki nasi kwa shughuli hii ambayo ni kwa ajili ya kutoa shukrani kwa wadau wote. Nyie ni baadhi ambao mtatufikishia na mmewakilisha walipa kodi wetu wote katika mkoa wetu. Kwa hiyo ninawashukuruni sana. Nipende kuwapa taarifa fupi sana. Kuanzia mwezi, lengo letu la kuanzia Julai mpaka Novemba tulitakiwa kukusanya bilioni 5.9, no, 0.8. Lakini kwa bahati nzuri tumefanikiwa kukusanya bilioni 6.9. Yote hiyo inatokana na ushirikiano ulioko kati ya taasisi zilizoko ndani ya mkoa wetu, wafanyabiashara, viongozi wa wafanyabiashara, taasisi za kifedha ambazo ni bank, taasisi ama vyombo vya habari, kwa sababu na wenyewe wamefikisha taarifa kwa walipa kodi wetu kwa wakati. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru sana sana. Kwa kwanza nianze na wafanyabiashara. Wafanyabiashara ndio wanaotoa mchango mkubwa kwetu sisi, na ni kwa taifa zima, sio kwetu sisi kama Katavi, lakini ni taifa zima. Maendeleo tulionayo na miradi tulionayo ni mikubwa, kwa sababu kodi tunayoikusanya haibaki hapa, inafanya kazi kwa ajili ya nchi nzima. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mchango wenu, ni mkubwa sana, tunauthamini. Viongozi wa taasisi ya wafanyabiashara TCCIA na JW, tunaomba tushirikiane. Tunajua katika ukiweka vikombe au glass kwenye kabati huwa vinagongana. Tunaomba huo mgongano usivunje hata glasi moja. Tunawashukuru sana, karibuni. Taasisi za kifedha, kwa kweli, kwa namna ya pekee benki zetu tulizonazo katika mkoa wetu huwa hatuendi kuwaambia tunaomba mfungue kesho. Wanapanga wao wenyewe kwa kuona umuhimu wa makusanyo ya nchi yetu. Mpaka juzi tu Jumapili benki zilikuwa wazi. Yote ni kuthamini mchango wa walipa kodi. Kwa hiyo tunashukuru sana taasisi zote za kifedha zilizoko ndani ya mkoa wetu, na mmefungua wakala, wamekuwa wengi, wametusaidia sana. Muda wote mtu anaweza kulipa kodi. Vyombo vya habari kwa namna ya pekee, kila tunapopeleka tangazo letu, kila tukienda ili tufikishe ujumbe, tunapata kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru sana, hata kama tunakwenda kutoa tangazo tukiwa hatuna fedha, tunapokelewa vizuri sana. Tunawashukuruni sana. Na taasisi zote za serikali tumekuwa na ushirikiano wa karibu mno, wa karibu mno. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ulipaji kodi kwa hiari, na tunaomba tuendelee na ulipaji kodi kwa hiari ili kuondoa migogoro na migongano isiyo na maana.
Kwa jina naitwa Jafari Jilesi Vyamana. Kwanza nikushukuru kwa taarifa uliyotuletea na kutupongeza sisi kama wafanyabiashara na taasisi mbalimbali. Kwanza nikuombe taarifa yako. Je, kuna tume imeundwa na Mheshimiwa Rais kulingana na sheria za kodi. Sijajua kwa mkoa wetu wa Katavi itatufikia lini. Cha kwanza hicho. Cha pili, kwa sababu umechukua nafasi hii kutuomba angalau kidogo changamoto, nikuombe Mheshimiwa, kupitia shukrani zako za dhati hizi, changamoto inatusumbua na vitu viwili, kutokana na jiografia ya kibiashara na jiografia ya uhalisia wa sasa tulionao. Changamoto zilizopo ni mbili tu, sio ni kama kuna changamoto zaidi ya hizi, ni mbili tu, service levy na VAT ndio changamoto zinazosumbua katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kusudio langu la kukuuliza kwamba ile tume Nafikiri itafika mikononi mwako na wewe ndo mwenyeji. Yawezekana hizi changamoto sasa ukapata maoni yetu vizuri, namna gani tufanye ushirikiano, na lengo letu sisi wafanyabiashara si kutaka kwamba serikali ipoteze kodi, lakini nina imani kuna mapato makubwa yatakuja katika marekebisho ya hizi kodi.
Awali yote kwanza ni kushukuru sana kwanza kutukaribisha sisi wafanyabiashara na mataasisi za benki na nini. Kwa kweli katika mkoa wa Katavi tangu nadhani nisiseme uongo, ulipokuja wewe kidogo pamebadilika, pamechangamka. Kwa mimi niombe taasisi ya TRA na wafanyabiashara ni kama ndugu. Kwa leo meneja wewe huko hapa ni kwa ajili yetu wafanyabiashara. Kwa hiyo hebu tuwe marafiki. Kama kuna moja mbili tatu tukae pamoja, tuelimishane na sisi tukwambie bwana kuna moja mbili tatu, tutakwenda mbele. Sasa hivi kuna watu saizi wameshaanza kuona kama TRA ni adui. Hiyo moja. Ya pili, mimi nakushauri sana mheshimiwa mwenyekiti, nani manager, hebu pia uangalie nje. Katavi ni kubwa mno. Kuna mavijiji chungu mbovu kule nje. Wanafanya mabiashara, magari yanakwenda ya mali. Msiwe na macho yenu yote hapa madukani. Hapa mjini useme Kobra, Dala, Sai, Tarimo, Hebu utoke nje. Nakwambia utakusanya zaidi ya hiyo uliyosema leo. Utashangaa mwenyewe, kumbe bwana nilikuwa na bwana kina Dala huko tu. Kumbe nje kuna hela zaidi. Nikuombe sana hiyo. Pia na utokeze nje.
Nashukuru kwa maana kwamba umeona kuna mahusiano mazuri, na mahusiano mazuri ndio yanatengeneza maendeleo. Tunashukuruni sana. Lakini penda kusema tuendeleze hayo mahusiano kwa sababu kwanza mwezi huu tuna target ya bilioni 1.7. Sijui tutaipataje, lakini kwa ushirikiano wetu, tusimwachie Mungu, tushirikiane sisi, tutapata. Hii tume ya maboresho ya sheria za kodi hatujapata ratiba kamili ya kuja katika mkoa wetu, lakini tukiishapata lazima tutajulisha ili watu waweze kutoa michango yao mizuri zaidi. Kwanza mwanzoni walitaka tuwe tunatoa hata sisi wenyewe, lakini kwetu tunaona kodi ile ndio tunaisimamia sisi. Tutakapokuwa tunaendelea kutoa sisi, bado inakuwa inatengeneza mazingira kwamba kile wanachokitoa ndo hicho hicho, inakuwa sio nzuri sana. Ndio sababu inasambaa kwa kila mwananchi atoe kwa kile anachokiona kinafaa, watachuja kwa ajili ya kuimarisha na kupata vyanzo vingi sana vya kodi. Hiyo tuta communicate pale tutakapopata ratiba. Service levy na VAT, hii ni sheria mbili tofauti. Ninapenda nisitolee maelezo mengi kwa hili hapa, lisubiri haya maboresho, naweza wakaja wakamaliza, kwa sababu service levy inatozwa na serikali za mitaa, VAT inatozwa na serikali kuu kwa kupitia TRA. Kwa hiyo ni masuala ya kisera. Naomba kwa ridhaa yenu nisiitolee maelezo kwa leo, ila lazima itafanyiwa kazi. Mzee Dada, tunakushukuru sana kuonyesha kwamba ushirikiano umetengeneza urafiki. Tunaomba tuendeleze ushirikiano huo. Physical survey tunazifanya, japokuwa manpower tulionayo ni ndogo. Hii ya kuwafikia wale walioko nje ya manispaa ya Mpanda tunafanya.